Maana ya Riggy G, sasa narudi kwa Riggy G. Mtu wa kampuni, watu wa Mount Kenya.
Share.
Eh?
Watu wa share.
Watu wa share. Sasa hii ndio opposition leader mwenye amebaki sasa. Sasa hii hatuna Raila. Sasa hii tumebaki na Riggy G, ndio Riggy G ndio opposition leader. Riggy G, wewe sasa wewe ndio mwanaume. Wao watu wameamua nasema wanataka kufanyia impeachment. Ni sana sana uzuri ni watu wa Mount Kenya. Wenye ulikuwa mnakaa nao chini unasema ati hawa ati nyinyi ni kampuni. Mahali pa kampuni imetokea mpaka saa hii unafanyiwa impeachment. Umeshapata maswali, umeshapata majibu. Mpaka wewe ni deputy president but unatafutiwa Kindiki anakuwa nani? Kindiki anakuja anakuwa kingpin wa Mount Kenya. Mimi nataka kuambia Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, wewe sidhani kama pia wewe ni Mkikuyu. I think. Wewe utamu uko naye ni utamu umefanya Ruto amekutumia kugonganisha watu wa Mount Kenya. Na kujua saa ile kumbe ukigonganisha mtu ndio unampatia maarufu. Unampatia umaarufu. Hiyo ndio kitu hujui. Na saa ile kuna wale wafuasi wa Gachagua wenye wako tu pale wanakuangalia. Na wale wabunge wote wa Mount Kenya. Mimi niko leo upande wa Riggy G. Hata kama saa hii ni opposition leader. Mimi nakubali akuwa hata opposition leader saa hii wa Mount Kenya. Sasa yeye si kingpin. Yeye ni opposition leader. Kitu nataka tusaidiane ni hivi na watu wa Mount Kenya. Mko na mizozo zingine saa hii kulingana, mnaona hamuna share zingine sasa saa hii kwa serikali. Na Kimani Ichung'wah ndio chanzo sasa, niseme hivi, Kimani Ichung'wah ndio chanzo. Yeye ndiye ana fight Gachagua afanyiwe impeachment. Gachagua akifanyiwa impeachment, nani atakuwa deputy president? Ruto ataweka nani? Ndio mimi nilisema juzi, Ruto ametafuta juu chini atumie tu watu wa Mount Kenya, wabunge tu wa Mount Kenya, wagonganishe nani? Wagonganishe watu wote wa Mount Kenya. Riggy G akienda kufanyiwa impeachment, nilisikia sijui ni hii wiki yenye inakuja inafaa afanyiwe impeachment. Na yeye mwenyewe anasema vizuri, wabunge wanampiga vita, si wao walimpigia kura, wenye walimpigia kura ni wananchi. Na hiyo Riggy G mwenyewe akiwa kwa serikali, yeye alikuwa anasema hii ni kampuni haina share na iko na share zake. Leo hii wewe mwenyewe umekuja ukasema vizuri ati wananchi walikupigia kura. Kweli wananchi walikupigia kura, lakini kukupigia kura ungelifikirianga ile matamshi yenye ulikuwa unaongea. Hiyo ndio kitu yenye nataka kukuambia. Wewe sasa ukipigwa vita ungekuwa mzuri. Mimi leo nataka nikuambia Riggy G, sasa ile Kimani Ichung'wah wanakupiga vita, wanachukua Kindiki kukua kingpin, ungeanza kufanya mazuri Mount Kenya, ungeanza kufanya sasa mazuri ile ya kuita vijana pamoja, zile mizozo zote zenye ziko Mount Kenya zinaletwa na hao wakina Kimani Ichung'wah. Ungefanya juu chini kwa kila mtu, ungefanya juu chini uwalete pamoja. Ndio hata hiyo impeachment ukifanyiwa, ukitoka huko kuna maarufu, hata ukitembea utafanya kama unafanya kampeni. Juu Mount Kenya sasa hawana running mate mwenye atakuwa wa 2027, hawana, wao wako. Na sasa hii kwa serikali sasa hatuna opposition sasa mwenye angekuwa anapiga kila kitu. Wewe ndio umebaki sasa hii. Wacha nikwambie tu, si uongo. Wewe ndio umebaki na hiyo kampuni yako ulikuwa unasema. Juu sasa hili ulikuwa unatamka jina kampuni, ungejifikiria mara mbili. Ndio sasa hii wewe na hiyo kampuni yako umetengwa. Ndio sasa hii unaona wewe hauna hata maana kwa Ruto. Sasa hii Ruto akiwa mahali anataka kuenda, wewe uendi. Na wewe ukiwa na mahali unataka kuenda, Ruto hakuji. Juu ya nini? Yeye mwenyewe ameshafanya chenye kazi yake yenye alikuwa anataka kugonganisha watu wa Mount Kenya. Na mimi nataka kuambia watu nini? Nataka kuambia Kimani Ichung'wah. Hii ni vizuri sana Ruto kuwatumia kugonganisha Mount Kenya. Kwa sababu gani? Mtakosa hata running mate. Mtakosa hata mtu atasimama sasa upresident. Hata 2020 tuseme 2032. Mtakosa.
Juu sasa mtakuwa mmegawanishwa. Itakuwa huyu anataka, huyu anataka kusimama, huyu Wanyera anataka kusimama, sijui wapi anataka kusimama. Mtakosa. Na nyinyi wote mtakosa. Hiyo ndio njia yenye Nana ametumia, yenye Ruto ametumia kuwagonganisha vizuri. Wewe pia wewe Kimani Ichung'wah ungefikiria vizuri. Ingelikuwa ni wewe ndio unafanyiwa impeachment kwa Senate, ungefanya aje? Ama kwa bunge ungefanya aje? Ungefeel aje? Ama ugonganishe mtu wenu. Sisi tunafikirianga Wakikuyu anakuanga kitu kimoja. Kumbe pia Wakikuyu anakuanga tu pia hivyo maembe tu hivyo. Wako tu kama maembe yenye imebebwa ikapelekwa airport ikaharibika ikarudishwa ikaanza kuuzwa 10 bob. Wamekuwa kama watermelon zenye zimeharibika zikaanza kutupwa tupwa. Hivyo ndio Ruto ameshawachukua. Anachukua ile maembe mzuri yenye anatumia kuharibu hizi maembe zingine. Yaani hiyo ndio kazi yenye imebaki tu sasa yenye Ruto anafanya. Ruto ametenga katenga katenga kama sasa wacha nitenge watu wa Mount Kenya. Ile kutenga alitenga vitu zote zenye alitenga kama wacha sasa nianze kutenga watu wa Mount Kenya. Na watu wa Mount Kenya wenyewe wanajionanga ni wao, hii Kenya kama si wao hakuna mahali tunaweza enda. Wao ndio hao sasa ndio wametengwa. Sasa hii mkiimpeach nani Gachagua. Sasa hizo miradi zote zenye Ruto amelaunch huko kwenu mtapata kweli? Sofia atasema hizo miradi zimeenda na yeye. So mimi nataka kusema hivi nikirudia hivi. Ruto amewagonganisha vizuri sana. Na watu wa Mount Kenya mmejifanya sana, mmejibeba sana, mkajiona nyinyi tu watu wa Mount Kenya. Ati kila kitu ni nyinyi. Ati kama si nyinyi hakuna kura zenye zinaweza patikana, hakuna president anaweza pita. My friend, mimi narudia hivi, mkiimpeach nani, mkiimpeach huyo Gachagua. Mkianza kuangalia vizuri hiyo population yenu, hamunanga population. Kitu yenye nataka kuambia watu wenye wamezaa wengi wako huko, wenye wako Mount Kenya wengi sana ni Waluhya na Wajaluo. Nyinyi kazi yenu ni kukunywa mratina. Mkiamuka ni sigara, mkiamuka ni chang'aa. Mliko na nguvu za kuzaa. Ndio kwa sababu Gachagua alikuwa anajaribu kupiga hizo maneno za hizo mapombe zenu za mratina na mchang'aa, ndio at least mpate wa vijana wapate vile wanaweza zaa. Sasa hii nyinyi ndio huyu mnampiga vita. Mnasema sasa hii afanyiwe impeachment aende nyumbani. Gachagua, mimi nasema hivi, ukirudi umekuwa DO. Hiyo kazi ulikuwa DO, hiyo kazi yako kaamua wewe sasa ni mbunge. Kutoka mbunge wewe umekuja mpaka ukakuwa deputy. Hata wakikuimpeach pesa zako zenye ulinyang'anywa wakati wa Uhuru, Ruto alikurudishia. Pia wewe hauna share na Ruto saa hii. Share zako zitakuwa zimeisha. Na Ruto pia mimi nasema Ruto ni mjinga. Maana Ruto nasema ni mjinga ni hapa. Mmebakisha miaka ngapi na uende kwa uchaguzi? Si ungeacha huyu mtu amalize hizi miaka zake zenye zimebaki tatu. Hizi miaka 2, hata tuseme ni miaka 2. Ungeacha amalize, alafu uchukue mtu mwingine. Sita mmoja tu imefanya tu umeanza tu kukosana na watu wa Mount Kenya. Na watu wa Mount Kenya, mimi nasema wazee wenye wanajiita sijui Njuri Ncheke. Mzee unajua mzee akianza kuzeeka, akili huwa inapunguka. Anarudi kama mtoto. Anaanza kubehave kama mtoto. So unapata watu wenye wako tu na akili mzuri wanasikiza maneno ya hao wazee. Mlikataa kusikiza ya Uhuru Kenyatta, mlikataa kusikiza ya Mama Ngina. Sasa ndio mnaamua kusikiza sasa ya Kimani Ichung'wah. Hao watu wenye wamekosa network kabisa. Ndio wameamua sasa kama si Gachagua kutoka kwa ofisi, sasa wao wameamua wamtoe wenyewe wabunge. Na Ruto hakujua vizuri wenye walipigia tu yeye kura ndio walipigia tu huyo Gachagua kura. Na hii mzozo ya Mount Kenya, hiyo shida yote imeletwa na wabunge wa Mount Kenya.